Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Mzinga.
Salumu. Salumu, nakuona hapa, naona una kadi, una mashine. Salumu, ni nini hiki unafanya hapa?
Hii saizi ni mfumo wa elektroniki kwamba tunatumia kwa ajili ya kuingia uwanjani.
Hebu tuambie mwitikio upoje kuhusu ukataji wa tiketi kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii?
Wasisubirie ile siku ya kwamba mechi ndio waje wakate tiketi. Waje kwa sana wawahi kukata tiketi maana tiketi zinaelekea kuisha.
Unawashauri nini ambao hawana taarifa hii? Kuna wengine wana, kama tunavyoona siku ile ya Mwananchi, watu wamekuja wengi, lakini wengi walikuwa hawana tiketi za kuingia uwanjani, wakaanza kwenda kukatia pale, kuweka foleni kubwa kwa ajili ya ukataji tiketi. Wewe unawaambia nini ambao watu hawana elimu ya ukataji wa tiketi?
Kwa wale ambao hawana elimu wanatakiwa waje katika vituo ambavyo tayari vimeshatangazwa. Kuna vituo ambavyo tayari vimeshatangazwa kwamba hivyo ndio vitakuwa vinahusika na ukataji wa tiketi. Waje watawakuta mawakala, watawapatia tiketi kama tiketi.
Kuna mwananchi anayehitaji kukata tiketi, lakini anasema sasa hii kadi nakata tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani. Je, baada ya kuingia uwanjani itakuwa na matumizi mengine au ndo mpaka tena msimu mwingine tena wa ligi kuendelea labda ndo nitakuwa anatumia, au hii inakuwa ina faida gani mtu ambaye atakata hii tiketi kwa kutumia electronic?
Tofauti na kuingia uwanjani, pia pale feri pia tunavuka kwa kutumia hii kadi. Na kwamba serikali kama serikali ilivyotengeneza hizi kadi kwamba hii kadi itatumika kwa matumizi mengi, yani kwamba ile stendi ya Magufuli nayo iliyokuwa nao wako katika programu ya kuiandaa hii kadi, hiyo inatumika kuingilia mule. Kwa hiyo hii kadi ndio itakuwa na matumizi yao yote.
Kuna mwananchi mwingine labda anatoka mkoani, anasema mimi nakuja siku kwa ajili siku ya Ngao ya Jamii. Kutoka hapo anarudi tena wapi? Mkoani. Kwa kule, je, kule hii kadi anaweza akatumia, yani atatumiaje?
Hii kadi kama kadi kwanza ina expire date mwaka 2025 mwezi wa 6. Kadi kama kadi. Kwa hiyo hasiwe na hofu kwamba mwaka wote siku yoyote ndani ya hiyo miaka mitatu iliyotengwa kwenye hii kadi atakuwa anaitumia, na viwanja vyote sasa hivi ya Tanzania nzima vinatumia hii kadi kwa ajili ya kuangalia mpira. Kwa hiyo ina faida kubwa sana pindi atakapokuwa nayo, hata kama yuko mkoani huko kuna mechi labda Simba ameenda kucheza Morogoro kwa mfano, pale uwanja wa Morogoro napo pia anaipeleka kadi yake, ataikiwa tiketi kama tiketi, ataingia uwanjani.
Asante kaka Salumu kwa maneno mafupi kuhusiana na N-Card. Unawaambiaje kwa ujumla mashabiki wa timu zote kuhusiana na mchezo wa kesho kutwa tarehe 13 Ngao ya Jamii, unawaambiaje?
Waje kwa wingi, waje kwa wingi kwamba tunawakaribisha. Tunawakaribisha sana. Waje wawahi kukata tiketi. Tiketi ndio hivyo zinaelekea kuisha. Wasisubiri yani kwamba subiri mpaka ile siku ndio wakate tiketi.
Mangu wamekata tiketi hizi, kadi wanazielewa, sababu sisi huwa tunafuatwa, tunapokuja hapa tunapewa mwongozo wa kila kitu. Ina maana katika matawi tuwe wa kwanza kuhamasisha mashabiki pia wawe wanafuata kwamba wenzetu wako hivi na sisi twende mstari huu. Na naendelea kuwahimiza wao ambao hawajakata kadi au kata kadi za wanachama waje kwa wingi, bado kadi tunaendelea kuzitoa.
Nzuri zaidi kwa sababu inatuondolea usumbufu, inatuondolea upotevu wa mali zetu. Maana kuna kipindi unapokaa kwenye foleni unaweza ukajikuta umeshakata tiketi, unajiangalia mfukoni hauna salio au simu imeshachukuliwa. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu inatupunguzia msongamano. Tunatakiwa twende kisasa, na ili twende kisasa inatakiwa ni lazima tukubali matokeo haya. Ukiambiwa tiketi zinaanza kutoka Alhamisi, basi ni lazima utumie ule muda ambao kabla ya siku ya mechi uende ukate tiketi yako.
Wadau wote wa soka wajitokeze kwa wingi kipindi hichi cha sehemu zilizotambulishwa kwa ajili ya ukataji wa tiketi. Wasisubiri siku ya mchezo ndio wakaenda kukata, kuondoa foleni, kuondoa msongamano wa watu. Wanatakiwa waje mapema, waelekee kwenye vituo vilivyokuwa karibu karibu na wanapofanyia shughuli zao za kila siku, waweze kukata kadi mapema. Jacqueline Liza, Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.